لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Najiona nimekuwa mtu tofauti sana na najuta kwa nini nilichelewa. Hisi ilikuwa ningeifanya hii hija mapema zaidi, lakini kwa sababu ni kuitwa na kuitika, na mimi ndo nimeitwa kwa wakati huu, sina budi kusema alhamdulillah.
Haikuwa rahisi kulifanikisha jambo hili. Baada ya kuweka nia na kumwomba Mwenyezi Mungu kwa muda mrefu, hatimaye limetimia.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii, kwa sababu si wengi ambao wamepata fursa hii. Kupata fursa hii ni taufiki ya Mwenyezi Mungu. Kama ni uwezo, basi kuna watu wenye uwezo mkubwa zaidi yangu. Kama ni swiha, kuna watu wana afya nzuri kuliko mimi. Kitendo cha mimi Mwenyezi Mungu kuniruzuku, mimi naona kama nimechaguliwa na yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Hija ni ibada ambayo ni nzito sana na ni ibada ambayo inatukumbusha sana habari za Kiyama. Ule mtikisiko unaokuwepo ambao Mwenyezi Mungu ameuzungumzia kuhusu siku ya Kiyama ndio mfano wake, at least kwa udogo, kwa uchache sana unaweza ukafananisha na maisha au na ibada hii ya hija.
Ama kwa hakika hii ni safari ambayo sitaisahau katika maisha yangu, kwani ilikuwa ngumu kuamini mpaka nilipomaliza ibada yote ndani ya mji mtukufu wa Maka na ziara katika mji wa Madina.
Yani hauna uhakika wa kwenda haji. Yani mimi nasema yani haji huna uhakika unaenda mpaka umefika. Yani mpaka uko kwenye ndege bado unaomba Mwenyezi Mungu ufike. Ndio ile mtu anasema unaitwa. You don't choose to be here. It's an invitation from Allah. If you're not invited, then even if you have the money, you cannot be here. And it's not a matter of money. Kuna wengine wana, yani the most reminded thing that we have ni kwamba mtu anasema kuna wengine wana pesa lakini hawana ile ukumbusho wa kuwa hapa. And that is true. Yani it is true, lakini kuna watu wana pesa, wana ukumbusho, wana jitihada za kufika hapa, lakini bado wanapata changamoto na hawawezi kufika.
Kama ilivyo kawaida kwa taasisi ya Tauhid, msimu wa hija katika mwaka 1444 Hijiria sawa na mwaka 2023 Miladia ilifanikiwa kusafirisha zaidi ya mahujaji 100, na kama ilivyojiwekea utaratibu wake, mahujaji hutakiwa kuhudhuria semina maalum ili kufahamu utaratibu mzima wa utekelezaji wa ibada yenyewe. Hata hivyo, ndani ya safari wapo viongozi walioandaliwa kwa ajili ya kutoa maelekezo maalum ya nini kifanyike na wapi. Hii ni pamoja na kutia nia ya umra katika eneo la Miqat wakati mahujaji wakiwa ndani ya ndege. Kazi ya mwanzo pindi hujaji anapofika katika mji wa Maka ni kwenda kufanya tawafu na sai. Hii itakuwa ni fursa muhimu kwa hujaji kwanza kuingia katika msikiti mtakatifu wa Maka, msikiti ambao humfanya hujaji apate utulivu wa kiibada ndani ya nafsi yake, lakini pia ataweza kuiona Al-Kaaba kwa macho yake bila pazia.
Kukamilika kwa zoezi hili kutampa fursa hujaji kupunguza baadhi ya masharti, mfano kuvaa mavazi ya kawaida badala ya kuvaa ihram, na zoezi hili linasimamiwa na viongozi wa Tauhidi.
Kiujumla wake tuko na taasisi ya Tauhid Development Network ambapo mimi nahudumia mahujaji kuangalia na kusimamia afya zao ili ziwe njema kipindi chote cha ibada ya hija. Na alhamdulillah tuseme tu kwamba mahujaji wote bado wako katika afya njema na wanaendelea vizuri kabisa, isipokuwa ni changamoto ndogo ndogo za hapa na pale, kwa mfano kifua, kukohoa kohoa na mafua hapa na pale, lakini hakuna serious problem kiafya.
Wakati mahujaji wakiendelea kubaki kwa siku chache katika mji huu wa Maka, wataendelea kupata fursa ya kufanya ibada zenye malipo ya ziada katika msikiti wa Maka, lakini pia wanaweza kutembelea maeneo mbalimbali ikiwemo maduka yanayouza bidhaa mbalimbali kwa ajili ya kupata vile watakavyovipenda. Ubora wa msikiti wa Maka au Masjidi Haram hauishii tu katika fadhila kubwa anazopata atakayetekeleza ibada ndani yake, lakini pia zipo sifa nyingi za ndani na zile zinazozunguka eneo lake. Kwanza, mtu anaweza kuswali bila kuharibiwa swala yake kutokana na mtu atakayekatisha mbele yake. Hili halipatikani katika msikiti mwingine wowote. Pili, ulinzi uliopo katika msikiti huu ni wa hali ya juu. Wapo askari wa kutosha ambao pengine wanaweza kuzidi idadi yote ya mahujaji kutoka Tanzania au Afrika Mashariki. Hata hivyo, kazi yao si kumpiga yoyote hata kama atakuwa ameleta jeuri kiasi gani, bali watamwelekeza njia sahihi. Lakini tatu, sio jambo rahisi kuweka kichwani ramani nzima ya msikiti, ikiwemo kujua milango yote na korido za msikiti huu. Kwa maana nyingine, ni rahisi kupotea njia au kupotezana wenyewe kwa wenyewe ndani ya msikiti huu. Lakini pia katika muda wa swala unapofika, majengo yanayozunguka hutoa ishara kwa kubadili rangi za taa zilizopo juu ya minara yake na kuashiria muda wa swala umewadia. Pia sambamba na uwepo wa maelekezo ya usalama na afya kwa mahujaji kwa lugha zaidi ya moja, ikiwemo lugha yetu ya Kiswahili. Kituo kitakachofuata kwa mahujaji baada ya hapa ni kuelekea katika kambi ya mahujaji ya Mina. Huko mambo mengi hufanyika ikiwemo kufanya ibada, lakini hata safari ya kwenda Arafa, Muzdalifa na Jamarati zitaanzia huko. Hivyo ni eneo ambalo mahujaji wanapaswa kupewa maelekezo maalum kabla ya kwenda.
Ndio Allah anasema kama mtakuwepo pale Mina kwa mwezi 11, 12, hakuna tatizo, au mkaongezea siku moja ikawa mwezi 13, ni jambo la kheri vile vile. Kwa hiyo tutatoka pale kurudi Makkata al-Mukarrama. Na katika faida nyingine, baada ya kupiga ile Jamaratul Aqaba, tayari pale takbira atarbia zitakuwa zimekwisha, zile labbaik Allahumma labbaik, ambayo ni mwezi 10 ile. Kisha baada ya hapo sasa zitakuwa zinaendelea takbira katika haya masiku ya tashriq, ni zile takbira Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Na ndio maana hata kwetu kule iliyo sunna baada ya Eidul Adha, Eid ya kuchinja, zile siku tatu zote takbira zinaendelea.
Na sasa tuangazie kwa ufupi maisha ya Mina. Mina ni eneo linalopatikana kilomita chache kutoka ulipo msikiti mkuu wa Maka, ilipo Al-Kaaba tukufu. Mji huu una mambo kadhaa ya kipekee.
ambayo yatakufanya utamani kufika na kuishi hapa, na hapa nitakutajia machache miongoni mwake. Kwanza, mji huu unafunguliwa kwa siku 6 tu katika mwaka. Hii ina maana kwamba ni kipindi maalum tu ndicho watu wanaishi Mina, na siku hizi ni zile za kutekeleza ibada ya hija, na mji unafungwa siku ya mwisho ya kukamilisha zoezi la kurusha mawe katika eneo la Jamarati, yaani siku ya mwezi 13 Zulhijja.
Kwa kweli maisha ya hapa ni ambayo tunachanganyika sana, tunakutana na watu wengi, kuna issues kama za msalani, unakutana na mambo kama ya foleni. Ni maisha fulani kama mko katika campus fulani hivi, naweza kusema boarding school labda. Maisha haya yananifunza kuwa tuwe pamoja, tushikamane, na hata ukiwa na hali gani, watu wote mwisho wa siku wote ni sawa mbele ya Mungu, haijalishi uko na hali gani.
Mji wa Mina hauna nyumba ya kudumu ya kuishi. Mahujaji wanaishi kwenye mahema wanapokuwa katika mji huu. Tatu, Mina ni mji wa kidunia, yaani watu kutoka mataifa yote duniani utawakuta hapa, na hata mpangilio wa mahema katika mji wa Mina unafuata ramani ya dunia. Maana yake ni kwamba mpangilio wake umefuata ukanda wa mabara na nchi zinavyopakana. Mfano, Tanzania itakuwa katika bara la Afrika na itapakana na Kenya na mataifa mengine jirani. Kama utashindwa kuzingatia ramani ya eneo unapoishi, unaweza kupotea, kwa kuwa mahema katika eneo la Mina yanafanana kwa muundo na mpangilio. Lakini jambo jema ni uwepo wa waongoza mahujaji, wakiwemo askari na wahudumu ambao wanawasaidia waliopotea kutambua maeneo wanayoishi kupitia utambulisho wao.
بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أخوكم سامي هوساوي، مقيم في المملكة العربية السعودية. الحياة في منى زي ما أنت شايف، والله حياة حلوة. يعني الحياة هذه لو تكون السنة كلها حج احنا نرحب بها الحمد لله، والحجاج كلهم مبسوطين زي ما انت شايف الأجواء، شايف الدنيا سلاسة وكل شيء مظبوط الحمد لله. الله يسلمكم. آمر الله نستقبل ضيوف الرحمن بكل حب وبكل ود وبكل راحة، وهم أخواننا وإحنا أخوانهم، ونحاول نساعدهم ونرضيهم قد ما نقدر الحمد لله.
السلام عليكم، معكم فهد راشد الزهراني من مكة المكرمة. أحب أن أوجه تحياتي إلى شعب تنزانيا الكريم وأرحب فيهم في مكة المكرمة، وتجربة حج ناجحة وجميلة، وأسأل الله أن يتقبل منكم جميعا. في الحقيقة نحن أهل مكة لا يسعنا إلا أن نقول الله يحييكم في مكة المكرمة. وبالنسبة للشعب الكريم في تنزانيا إن شاء الله تسنح لهم الفرصة في المرة القادمة بأن يأتوا إلينا في مكة. تحياتي لكم، فهد الزهراني، وشكرا لكم.
توفير الطاقم الفني بالنسبة للطعام، وهل الطعام يجيهم من برا أو إنه في طباخ في المطبخ متواجد يطبخ لهم الوجبة في نفس الوقت. وإذا كان في تأخير أو نقص في الوجبات يتم تسجيلها في الملاحظة مع إثبات الصورة.
Pamoja na idadi kubwa ya watu waliopo katika mji huu wa Mina, huduma zote muhimu zinapatikana na wapo wahudumu wa kutosha ambao wanaandaa huduma mbalimbali ikiwemo chakula na kusambaza kwa mahujaji. Hivyo mahujaji wanapokuwa hapa kwa sasa hawawajibiki kujipikia wenyewe, wao watasubiri tu muda wa chakula na wataletewa vyakula na vinywaji. Maisha ya Mina ni ya kushangaza sana, na mara nyingine unaweza kuishia kutabasamu au kucheka kabisa. Namna ambavyo watu wanaishi hapa unaweza usiamini. Kila mmoja anaweka kando nafasi yake aliyonayo wakati akiwa nchini kwake, kazini kwake, ama katika familia yake. Wote wanaishi sawa, wote wanalazimika kula chakula cha aina moja, wote wanalala katika hema moja, lakini wote watalala chini kwenye vigodoro vidogo, na ikitokea umekwenda chooni na ukakuta foleni, utalazimika kusubiri kwa muda mpaka foleni yako ifike. Mahujaji wanafunzwa nini katika kambi hii ya Mina?
Maisha ya Mina Ni maisha ambayo yanatupelekea kufikia mahali na kuona kwamba sisi binadamu wote tuko sawa, kwa sababu ukiangalia katika kempu hapa tulipokutanika hapa, kuna watu wa hadhi mbalimbali, kuna watu wenye madaraka makubwa, lakini kuna watu ambao wana uwezo mkubwa wa kifedha, ni matajiri, lakini kuna watu ambao ni maskini, kuna watu ambao ni dhalili, lakini wote tupo tunalala kwenye vigodoro vinavyoonekana hapa, tupo tunasubiri maelekezo ya taasisi. Kwa hiyo maisha haya ni maisha ambayo yanaturudisha katika kujua kwamba sisi binadamu tupo sawa na kwamba sisi si lolote si chochote, tumekuja hapa kwa ajili ya kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na muda wetu ukifika basi tutaondoka na vitu vyote tulivyokuwa navyo basi tutaviacha. Hakuna mtu hapa ataondoka na Mercedes Benz yake. Hakuna mtu atakayeondoka na Land Cruiser V8. Vitu vyote hivyo tutaviacha. Tukipata bahati tutapata bahati vya kutusindikiza tu mpaka kaburini, lakini hatutaweza kwenda navyo. Kwa mimi nilikuwa ninatoa wito kwa waumini wenzangu wote, tujaribu kubadilisha mali zetu kuwa amali ili ziweze kutusaidia, kwa sababu hizi mali kama tutaziacha bila kuzibadilisha kuwa amali, maana yake haziwezi kutusaidia. Lakini vile vile kama unaona kwamba kuna adha ya kulala mahali hapa, basi huko kuna watu wengine wana adha kubwa. Leo hapa tuna godoro, lakini kuna watu wanalala mahali ambapo hakuna hata godoro. Kuna watu wanalala sakafuni. Kwa hiyo haya mafunzo yanakupelekea kuona kwamba unaweza kutumia mali yako kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine kwa nia ya kupata radhi za kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Maana unaweza kusaidia watu wengine kwa lengo la kusifiwa na watu, lakini unawasaidia watu wengine kwa lengo la kupata radhi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile ni kutaka sisi tusiwe na kibri na hizi mali na madaraka tuliyokuwa nayo, tusiwe na kibri na hivyo vitu, kwa sababu sisi ni binadamu ambao tupo sawa. Ukianzia katika taratibu mzima za hija tangu kuhirimia, zinaonyesha usawa. Wote tunakuwa katika nguo nyeupe, ihram, tunaondoka pamoja, tunaenda kutufu kwa pamoja, mazingira yote tunayotembea pamoja.
Mimi leo nimekaa na jirani yangu hapa Msukuma, mimi ni Mluguru, na kule majumbani vile vile nyumba yako wewe ni Mluguru, kumbe kuna Muhaya pale. Kwa hiyo kumbe nyinyi wote ni kitu kimoja, nyinyi wote ni binadamu, sisi wote binadamu. Baba yetu ni Adam, mama yetu ni Hawa. Kwa hiyo huu ushirikiano unaokuwepo hapa ndio tujifunze kwamba hata kule majumbani kwetu tunatakiwa ushirikiano kama huo. Unaona bana, jirani yako tena kama vile alivyosema Mtume kwamba alihusiwa kuhusu jirani mpaka ilikuwa anafikia sema nitakuja kuambiwa labda jirani anatakiwa afanyeje halisi. Kwa hiyo hapa tulipo, umepata chakula wewe mwenzio hajapata, unampokelea kwanza ulichopata wewe kwanza unampa yeye, halafu utapata baadaye inshallah. Ndio inavyokuwa. Kwa hiyo wewe umelima au una chakula, si vizuri kukitupa, kumbe jirani yako analala na njaa pale. Unaona bana? Kwa hiyo hapa tunapata mafunzo, tunapata mazingatio kwamba sisi sote tuheshimiane, tuhurumiane kama tunavyohurumiana hapa. Unaona bana, mwenzako amekwenda msalani, chakula kimekuja, bana jamaa yangu yuko hapo, mwekee chakula chake kabisa. Unaona bana, basi hata kule tukirudi majumbani kwetu vile vile, jirani yako kesho kwamba chakula amepata, usile wewe mpaka unatupa jirani yako, kumbe amelala na njaa.
Maisha ya maujaji ni mafunzo makubwa sana kwa mtu mwenye kuzingatia. Ukitaka kujua usawa wa binadamu kwa mujibu wa Mwenyezi Mungu ndo unaupata katika ibada hii ya hija. Katika ibada hii humjui tajiri nani, maskini nani. Watu wote wako wanaonekana wamoja. Tunaishi kama kambini, tunatumia vyoo kwa foleni, watu chungu nzima, mamilioni ya watu, tunalala kama bwenini.
Mimi ni hija yangu ya kwanza na nimefurahi kuwa Tauhidi wameweza kunilea kwenye hija hii, kwa sababu wameweza kunidundulizia pesa yangu mpaka imefika. Hata siku niliyokuja kuambiwa jitayarishe na umebakiza amana kidogo tu hii utimize, nilifurahi, japokuwa nilishtuka, lakini nilifurahi. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, na namuomba Mwenyezi Mungu aniwezeshe palipobaki niweze kupafanya kwa bidii na idili yote, niweze kutimiza lile lengo la nguzo ya Kiislamu ya tano.
Mwezi 9 Dhulhijja ni siku maalum kwa mahujaji kuelekea eneo la Arafa.
Eneo muhimu kabisa katika utekelezaji wa ibada ya hija. Na hapa tuangalie kwa ufupi kwa nini ni muhimu mahujaji kuwepo eneo hili mpaka wakati wa jua kuzama.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama katika Jabal Rahma akasema, waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqifun, kwamba nimesimama hapa na Arafa yote ni kisimamo. Kwa hiyo watu wote hatuwezi kwenda katika Jabal Rahma, na ndiyo walillahi alhamdu, jazahumullahu khaira almamlaka al-Arabia Saudia. Mamlaka imefanya kazi kubwa sana kwa ajili ya kuandalia hujaju Baitillahi alharam, mahujaji wanaokuja kuhiji nyumba ya Allah tabaraka wa taala mwezi 9. Mahujaji wote kabisa, kila aliyekuja kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija basi anatakiwa kuwepo katika viwanja hivi vya Arafa. Na ndiyo maana wema waliotangulia ametaja Ibn Abi Dunya katika Husnu Dhanni Billahi tabaraka wa taala, anataja habari ya Abdullah ibn al-Mubarak, moja ya matabi'i wa chamungu kabisa, anasema ji'tu ila Sufyan, yani Ath-Thawri, nilikuja kwa Sufyan ashiyata Arafa, nilimwendea Sufyani, ilikuwa ni kipindi cha jioni wakati wa Arafa. Wa huwa jathin ala rukubatayhi, Sufyan alikuwa amekalia magoti yake. Tunaelewa ilmu na fadhila alizokuwa nazo Sufyan Ath-Thawri allama. Amekalia magoti yake, wa ainahu tahmilani, na macho yake yanaporomoka machozi, analia. Abdullah ibn al-Mubarak anasema fabakaitu, nami nikalia sana. Faltafata ilayya, akanigeukia Sufyan, faqala ma sha'nuk, umepatwa na nini wewe, una jambo gani? Qultu, anasema nikamwambia, man aswa'u hadha aljam'i hala, ni nani ambaye yupo katika hali mbaya sana katika eneo hili, yani mtu ambaye asiyejitambua aliyopo katika viwanja hivi vya Arafa, yani yule ambaye aliyekuwa aswa, mbaya zaidi. Sufyan akasema rahimahullah, man dhanna anna Allah tabaraka wa taala la yaghfira lahu, yeyote atakayedhania kwamba Allah hatamsamehe basi huyo yuko katika hali iliyo mbaya zaidi. Kwa hiyo tupo katika maeneo matukufu ambayo Waislamu wanatakikana wayatumie vyema kumuomba Allah tabaraka wa taala, kuiombea nchi yao, kuziombea familia zao, Allah tabaraka wa taala afanye wepesi. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa dua kubwa kabisa ambayo ya kuomba yaumu Arafa ni kumtaja Allah kwa kumtukuza kwa kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kwa hiyo hiyo ni katika baadhi ya mambo ambayo Waislamu wanatakikana wajikurubishe kwa Allah tabaraka wa taala, kumuomba Allah tabaraka wa taala. Na ndiyo maana hapa watu wote wapo katika mavazi yaliyokuwa ni mamoja, haswa wanamume ni izar na rida, shuka la chini na shuka la juu. Linakumbusha yaum alqiyama, linakumbusha siku ya kufufuliwa. Hapa huwezi ukamtofautisha kati ya mkubwa na mdogo, maskini na tajiri, mfalme na raia, wote wapo katika vazi moja, na hili ni moja ya uadilifu mkubwa kabisa wa Uislamu. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi.
Hapa Arafa mfano kuna Jabal Rahma ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio aliwahutubia masahaba radhiallahu ta'ala anhu katika Hijjatul Wada'i, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya hutuba ndefu sana na akasema, la'alli la alqakum ba'da amikum hadha, kwamba huenda tusikutane tena baada ya mwaka huu. Na ile ndio ilikuwa ni Hijjatul Wada'i, na ndiyo ilikuwa hija ya mwisho na ya mwanzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo pale vile vile kuna Masjidu An-Namira, ni msikiti mkubwa kabisa ambao unapatikana hapa katika Arafa.
Baada ya kuzama kwa jua, mahujaji watapaswa kuelekea eneo la Muzdalifa ambapo watalala katika eneo hili ambalo halina nyumba na watu wote watalala chini, wakijiandaa kwa ajili ya kuanza safari ya kwenda kurusha mawe Jamarati na kuchinja kisha kunyoa nywele zao ili kuondoka katika vazi la ihram. Na hiyo ilikuwa ni mwezi 10 Zulhijja.
Kwa majina naitwa Masudi Athmani Mrisha, nipo katika eneo la Muzdalifa. Hapa tumefika jana usiku na tumelala hapa na hakuna magodoro hapa, umeona eneo lenyewe hakuna magodoro, tumelala chini, lakini usingizi wake kwa kweli ulikuwa ni murwa kabisa, safi. Tumelala nje bila kwenye, hakuna AC, lakini tumelala usingizi mzuri murwa kabisa. Na sasa hivi ndio tumeamka hapa, umeona tunaanza kujiandaa kwa ajili ya kwenda kuelekea kwa ajili ya kuruka yale mawe yetu saba. Kwa kweli ni eneo la ajabu sana, ni eneo la ajabu na ndio maajabu yake ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mimi naitwa Zuhura Abduli kutoka katika mkoa wa Ruvuma, wilaya Songea mjini. Nimekuja hapa Maka kwa ajili ya ibada ya hija ya mwaka 2023. Namshukuru Mwenyezi Mungu amenijalia kufika Maka kufanya tawafu, na sasa hivi tumemaliza Arafa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa hivi tupo katika viwanja vya Muzdalifa, tupo tunajiandaa kwa ajili ya kuokota mawe kwa ajili ya kwenda kumpiga shetani katika viwanja vya Jamarati. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ibada hii tukufu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin.
Mimi naitwa Bi Hadija Twalibu Mkwavila, natokea mkoa wa Mtwara, wilaya ya Masasi, kijiji cha Ndanda. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tumefika hapa tarehe 18, tumefika Maka, tumezunguka Alkaba, tukawa na ziara, tukazungushwa kwenda kuona vitu tofauti ambavyo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia sehemu hizo. Kwa hivyo na leo tulikuwa uwanja wa Arafa, tumesimama tukatubu, tukamwomba Mwenyezi Mungu, na jioni hii tumefika Muzdalifa, tunajiandaa kuokota mawe ili kesho tukampige shetani. Ndugu zangu katika imani, tumjue Mwenyezi Mungu yupo, na hayo mambo yote tunayoambiwa na mashehe wetu ni kweli kabisa, tumehakikisha na tumeyaona. Na kufika kuhiji sio utajiri, ila ni kupanga nia. Ukiweka nia, Mwenyezi Mungu atakuwezesha tu. Sio wote tuliyefika tuna uwezo, hatuna uwezo, lakini tuliweka nia, tukamuomba Mwenyezi Mungu, tukamuomba kwa muda mrefu mpaka ametuwezesha. Leo tumefika kushuhudia, alhamdulillahi rabbil alamin.
Nami naitwa Asia Sulemani Kigulemisi, natoka Mburahati. Nashukuru nimekuja kwenye hija, alhamdulillahi rabbil alamin. Nimeacha mimi mwenyewe kwanza afya yangu si nzuri, lakini nikaona ilivyopatikana hiyo safari nikashukuru kuja kuhiji. Na nimewacha watoto wangu wagonjwa na nimekuja kuwaombea dua pia, na mimi mwenyewe na wajukuu zangu wote, wadogo zangu wote, majirani zangu wote, naombea dua la heri. Alhamdulillah rabbil alamin kwa kufika katika mji huu wa Maka kwenye hija. Na hapa tuko Muzdalifa kwa usiku huu wa saa 8, alhamdulillah rabbil alamin. Na wasalimia jamaa na ndugu na marafiki wote na majirani wote na watoto wangu na wajukuu wangu wote nawasalimia. Nashukuru alhamdulillah. Nasema nashukuru alhamdulillah. Hata nikija mwaka mwingine inshallah Niko tayari kuja tena katika taasisi ya Tauhidi. Naam, nashukuru matumizi yao mazuri, huduma nzuri, tumepata chumba kizuri mashallah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yani hatukuwa na shida katika nafasi zetu, alhamdulillah.
Naitwa Farida Shabani Msangi. Niko hapa katika viwanja vya Muzdalifa kwa ajili ya ibada inayoendelea ya hija, tukiwa tumetoka zetu kwenye kisimamo cha Arafa na ibada yetu inaendelea vizuri alhamdulillah. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia nafasi hii. Tunawaombea na wenzetu wote ambao hawajajaliwa, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi muweze kupata bahati hii ya kuja kufanya ibada hii maalum, ibada hii kwa ajili ya nguzo, kutimiza nguzo yetu ya tano ya Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Simtovu Salum, niko hapa alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Allah kuniwezesha kufika hapa Maka. Namshukuru sana Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Salama Abdalla Nasoro, ni hajat kutokea mkoa wa Mwanza. Wakati huu tuko Muzdalifa. Sasa tuko tunajiandaa kwa ajili ya kulala na kesho kwenda Jamarati kwa ajili ya kupiga katika kile kiguzo kubwa mawe 7 insha Allah.
Jina naitwa Omar Muhimu. Nimeamka alfajiri, tunaanza kwa ajili ya kwenda Jamarat. Tunataka kwanza kuchukua udhu hapa saizi, lakini nadhani problem hapa ni maji, kuweza kutawadha na kufanya ibada ya asubuhi kabla ya shughuli kubwa ya kwenda kupiga mawe shetani.
Jamaa, sikupata maji. Asalamu alaykum, naitwa Abdul Latif, niko katika ibada hii ya hija na hapa leo tuko Muzdalifa. Tumeamka hii saa 9 kama 8 hivi ili kujiandaa kwa swala ya alfajiri, huku tukiendelea kutafuta maeneo ambayo tunaweza kupata maji kwa ajili ya kujiandaa kwa swala ya alfajiri.
Na tufahamu kidogo kuhusu Jamarati na sababu ya mahujaji kwenda huko kurusha mawe. Utahitaji kutembea kilomita 3 kutoka kambi ya mahujaji ya Mina au kutoka eneo la Muzdalifa kuelekea Jamarati, sehemu ambayo mahujaji wanapaswa kufika ili kurusha mawe kwenye nguzo tatu kubwa zilizopo eneo hilo, maarufu kama kumpiga mawe shetani. Wakati Waislamu wengine duniani wakisherehekea sikukuu ya Idi ya kuchinja maarufu kama Idi Kubwa, mahujaji wao ni tofauti kidogo, kwani siku hiyo wataamka katika viwanja vya Muzdalifa mapema kuelekea Jamarati kupiga mawe 7 kabla ya kushiriki zoezi la kuchinja wanyama na baadaye kunyoa nywele ili kutoka katika masharti ya vazi la ihram, vazi rasmi kwa ibada ya hija na umra.
Tuliambiwa baada ya kufanya kupiga mawe Jamarat siku ya jana, ambayo ilikuwa ni siku ya Idi kwa sehemu zingine, lakini sisi hapa mahujaji hatuna Idi. Sisi jana kwa kazi yetu ni kwenda kupiga kikuta kimoja kinaitwa Jamaratul Uqswa. Tushapiga tayari, tukarejea hapa. Kuanzia leo tuna siku tatu. Tumeamrishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam tukae hapo kwa muda wa siku tatu. Kama unavyoona mahujaji wote tupo katika hema, na hapa pana mazingatio.
Zoezi hili ni la siku 4. Kwanza ni kurusha mawe 7 siku ya mwezi 10 Zulhijja, yaani katika siku ya Idi, kisha mawe 21 kila siku kwa siku 3 mfululizo, yaani mwezi 11 mpaka mwezi 13, ambapo katika siku hizi hujaji atarusha mawe 7 katika kila nguzo, ambapo atatimiza jumla ya mawe 21. Hivyo hujaji akishiriki zoezi lote atakuwa amerusha mawe 70 katika Jamarati.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, jana tulikuwa katika viwanja vya Arafa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeifanya ibada yetu vizuri katika viwanja vya Arafa, na tukaondoka katika viwanja vya Arafa tukawa tumeelekea katika maeneo ya Muzdalifa, na tukapata baadaye ya kulala pale na kuamka kuswali swala ya alfajiri pale na kwenda katika maeneo ya Marati kwa kupiga Kutekeleza ibada ya kupiga, na hivi sasa tumerudi katika maeneo yetu ya Mina.
Turejee katika swali la msingi. Je, asili ya mahujaji kupiga mawe Jamarati ni nini? Yaani, kwa nini mahujaji wanawajibika kupiga mawe Jamarati? Hili ni swali la msingi ambalo kila hujaji angepaswa kujua majibu yake, na majibu haya tutayapata kutoka kwa Sheikh Kundesha kama anavyobainisha.
Kutupa mawe Jamarati ni agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa asili jambo hilo halikuwa hija. Jambo hilo ilikuwa ni kipimo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Saidina Ibrahim alayhi salam pale alipotakiwa kumchinja mwanawe, na akakubali kutekeleza agizo hilo, kama wanavyosema wasemaji. Alhamdulillah, Ibrahim alipokusudia kutimiza jambo hilo alitoka, kwa sababu kuondoka maeneo ya Maka mpaka kufika maeneo ya Jamarati ni kutenga mbali na mama yake Ismaili ili kuweza kupata faragha ya kutimiza agizo la Mwenyezi Mungu. Na agizo hili amelihadithia Mwenyezi Mungu. Idh qala Ibrahim libanihi ya bunayya inni ara fil manami anni athbahuka fanzur madha tara, mwanangu, nimekuwa nikiona mara kadhaa kwamba ninakuchinja, hebu angalia unalionaje jambo hili? Jawabu la Ismaili ilikuwaje? Ya abati ifal ma tu'mar, baba yangu tekeleza agizo la Mwenyezi Mungu. Satajiduni insha Allahu minas sabirin, utanikuta kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu ni watakaosubiri kutokana na uzito wa utekelezaji ya jambo hilo. Uzito huu ulimtaka Ibrahim amchinje mwanawe. Kwa kukubali na kutii amri hiyo na kukubali kutekeleza agizo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qur'ani katika hadithi ndefu inasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukamfidia Ismaili asichinjwe kwa kuleta chinjo tukufu. Lakini sheitani alimjia Ibrahim katika maeneo ya Manati, na ndio maana kuna eneo la kwanza la kupiga mawe, kuna eneo la pili la kupiga mawe, kuna eneo la tatu la kupiga mawe. Maeneo hayo sheitani alichokeza kujaribu kumzaini Ibrahim kwamba we unataka kumchinda mtoto kwa sababu ya ndoto. Wakahama wakaenda eneo lingine, shetani akajitokeza. Wakahama kwenda eneo lingine, shetani akajitokeza. Na Mwenyezi Mungu alipothibitisha wote wawili wamekiri na wako tayari kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu, akawabadilishia hukumu, badala ya kumchinja mwanaye basi amchinje ngamia, kondoo. Alhamdulillah, sisi tunakwenda kutumba mawe, tunajifundisha ni kwa kiasi gani tutakuwa tayari kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hata kama thamani ya kujitolea itakuwa inahusu familia zetu, hata kama itakuwa inahusu mali zetu, hata kama itakuwa inatuhusu sisi wenyewe, tuwe tayari kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa thamani ya namna yoyote. Kwa hivyo watu wanapokuwa hapa Mina wataendelea kutupa mawe kwa siku tatu pale Jamarati, alafu kisha wanabaki hapa hapa Mina. Dini inawataka watafakari ya kutosha wakiwa hapa, kwa nini wanatupa mawe pale na kitu gani kilichotokea wakati ule, wao wanaiga kitu gani kutoka hapa, na watakuwa tayari kumpiga sheitani vita kwa thamani ya aina gani? Kwa sababu upo uwezekano katika maisha yao ya kila siku wakajikuta wana mapambano ya sheitani, lakini kwa ahadi wanaiweka hapa na mfano wanauonyesha hapa, wawe tayari kupambana na sheitani katika kila aina ya tukio litakalotokea katika maisha ya kila siku, na darsa linapatikana katika viwanja hivi vya Mina.
Kazi ya kurusha mawe Jamarati ndiyo zoezi la mwisho kwa mahujaji, na baada ya hapo watarejea Maka kutoka eneo la Mina, na huko watafanya tawafu ya hija na pia kuendelea na ibada katika Masjidi Haram, wakisubiri kufanya tawafu ya kuaga na kuelekea katika mji wa Madina kwa lengo la kufanya ziara mbalimbali, na hiyo inamaanisha hujaji atakuwa tayari ametekeleza ibada ya hija. Karibu tena. Hii ni sehemu ya pili ambayo inahusu ziara ya mahujaji katika mji wa Madina. Safari hii inatumia karibu saa 7 kusafiri takriban kilomita 400 kwa basi kutoka Maka hadi Madina. Wakiwa na machovu ya safari, mahujaji wanapata faraja ya mapokezi mazuri katika mji wa Madina, ikiambatana na chakula cha uhakika ndani ya hoteli bora kabisa iliyopo jirani na msikiti wa Mtume.
Assalamu alaikum warahmatullah. Kweli tunashukuru kama inavyofahamika, Madina ni mji mmoja mtukufu wenye raha sana. Kweli toka tumekuja Madina, kama unavyoona, nakula majani ya kutosha ambayo kweli yanaongeza vitamins, yanaongeza virutubisho katika mwili, lakini hizi kitaalamu tunasema ni kama fiber katika mwili. Kwa hiyo zinaenda kurecover mambo mengi ambayo tumepoteza kule katika jihadi. Tumefanya jihadi kubwa sana, tumekwenda kama tumefanya ziara zetu mji mtukufu wa Maka. Tulikwenda kwanza Mina, tukaenda viwanja vya Arafa, tukaenda pala Muzdalifa, kutoka Muzdalifa baadaye tukaenda tena Mina, tukala pale kwa ajili ya kuendelea kupiga mawe katika maguzo ya Jamarati. Lakini kule tulikuwa tunakula ndio, lakini ulaji wa hapa mashallah, alhamdulillah ni ulaji mzuri ambao unakidhi vigezo. Kule sio kama ulikuwa ukidhi vigezo, lakini katika mazingira tuliokuwa nayo, kwamba pale tulikuwa tunaonyeshwa namna gani tutakana tupiganie dini na namna gani tulikuwa tufanyie kila kitu fi sabilillah, na alhamdulillah tumeona tumeshiriki kwa vitendo na tumefika katika mji wa Maka. Kwa kweli tunakula vizuri, tunalala vizuri, kwa kweli alhamdulillah rabbil alamin. Tunaombea dua na taasisi yetu ya Tauhid iweze kuendelea kufanya vizuri, na niwaombe watu wengine wanaotaka kuja haji, kwa kweli chagueni Tauhidi kwa sababu kwa kweli kuna mambo mazuri. Sio katika five stars hotel, tunakula mahali pazuri, tunalala mahali pazuri. Wa hadha, salamu ala afwa minkum, salamu alaikum wa rahmatullah.
Mimi naitwa Alhaji Hayesh Maulidi. Namshukuru Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kutoka Maka kuja mji wa Madina. Safari yetu ya kutoka Maka kuja Madina, kama unavyoelewa, safari za usafiri wa magari, changamoto ndogo ndogo huwa hazikosi, lakini tunamshukuru hakukuwa na matatizo makubwa zaidi na tumeweza kufika kwa salama. Kikubwa ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sehemu ambayo za mafikio za malazi yetu ambayo tuliyofikia ni pazuri, panaridhisha na pana changamoto nzuri sana, kwa sababu ni sehemu ya utulivu, mandhari yake ni nzuri. Tunamshukuru Allah kwa hali halisia hiyo, sio mbaya, ni safi kabisa.
Mimi naitwa Dr. Amiri Batenda. Naishi Mwanza makazi yangu, lakini shughuli zangu za kikazi nafanyia mkoani Dodoma. Tumefika hapa kutoka Maka ikiwa ni mwendelezo wa tumekuja kufanya ziara baada ya kukamilisha ibada ya hija ambayo tumefanya kule Maka. Alhamdulillah, safari yetu imekuwa ni ndefu, lakini tunamshukuru Mungu wote tumeweza kufika salama alhamdulillah. Na kwa kweli mazingira ni mazuri sana.
Kazi ya mwanzo hapa Madina ni ibada katika msikiti wa Mtume ambao ni wa pili kwa kuwa na fadhila nyingi kwa mtu atakayeswali ndani yake, ambapo swala yake itakuwa na daraja 1000 ukilinganisha na daraja 100,000 katika msikiti wa Maka.
Hapa pia katika kuendeleza kufanya ibada na katika ibada hizo tutakazofanya hapa sasa wanakwenda kumzuru mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini na kufanya ibada kwa wingi sana katika Masjid Sharif Nabawi ambayo tayari alhamdulillah tumeshabahatika kupata baadhi ya swala hapo, na tutaendelea kufanya katika masiku haya ambayo tutakuwa hapa katika mji mtukufu huu wa Madina.
Mimi naitwa Alhaji Fadhili Muhammad Ali. Kama unavyomwona mzee Aisha hapa anagonga mdogo mdogo, basi ndio huduma zake nzuri, na katika tulikotoka huko huduma za huko nyuma kidogo zilikuwa haziwezi kulinganisha na hapa. Hapa inaonekana huduma zake nzuri zaidi. Ninachotarajia ni ibada iliyonileta hapa niitekeleze kwa wajibu unaotakikana. Niitekeleze hiyo ibada kwa wajibu wa ibada inavyotakikana. Na baada ya ibada kumalizika, basi inshallah turudi salama tulikotokea huko nyumbani kwetu.
Kwa majina naitwa Shabani Malale Rajabu, ni mkazi wa Dar es Salaam. Tumefanya safari leo baada ya kumaliza ibada yetu ya hija. Tumefanya safari ya kutoka mji mtakatifu wa Maka na kuja Madina kwa ajili ya kumzuru Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulitarajia kuwa na safari ndefu kidogo, kwa sababu ukiangalia historia na watu ambao tayari walishakuwa wamekuja waliotuambia tulikuwa tunatarajia kusafiri karibu takriban kilomita 400 mpaka 500. Tumespendi barabarani karibu masaa 5 mpaka 6. Barabara nzuri, miundombinu iliyoimarika kabisa, na uendeshaji makini wa madereva umetufikisha hapa kwa msaada wake Mola.
Jambo lingine la muhimu kwelikweli, nilikuwa nataka niwapongeze taasisi ya Tauhid. Somehow tumepata mazingira magumu kidogo Maka, lakini najua sisi tukipata mazingira magumu wao wanakuwa wamepata mazingira magumu zaidi kutufanya tuwe comfortable kwenye eneo husika. Lakini kwa sababu tumekuja kwa ajili ya ibada, tumejifunza somo kubwa sana la subra, na hii subra nadhani imelipa hapa Madina. Ukiangalia mazingira haya tuliyopo sasa ni tofauti kabisa na mazingira tuliokuwa tunakaa Maka. Tuko Maka tulikuwa tunatembea karibu dakika 20 mpaka 35 ili kufika msikiti mkubwa kwa ajili ya swala za jamaa, lakini hapa ni mwendo wa dakika 5 tu, na ukisikia adhana unaweza ukatoka ukakimbia mara moja ukawahi jamaa vile vile. Pia hoteli ni nzuri, inaweza ikawa kama sio 4 star basi ni 5 star. Kwa kweli tumeridhika pia, na hata masuala ya jikoni yamerekebishwa kwa kiwango kikubwa sana kwa leo. Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia, waendelee kufanya mambo mazuri zaidi.
Kwa jina mimi naitwa Munawar Adam Juma, natokea Mwanza, Tanzania. Nimepata bahati, Allah amenijalia, nimeweza kufanya hija hii kwa mwaka huu, mwaka 2023. Alhamdulillah, hija tumemaliza, na jana tulitoka Maka na hivi sasa tuko Madina hapa kwa ajili ya ziara mbalimbali. Tuko na grupu la Tauhidi. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah mpaka dakika hii mambo yote yako vizuri, na kwa hivi sasa tumekuja hapa kwa ajili ya kupata swala ya dhuhuri katika Masjid Nabawi hapa, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine.
Hapa pia mahujaji wanapata fursa ya kujaza mabegi yao kwa kununua bidhaa mbalimbali kutoka kwenye maduka maarufu hapa Madina, yakiwemo yale yaliyopo katika eneo la Goba. Kisha ni ziara katika maeneo mbalimbali yaliyobeba historia ya Uislamu, ikiwemo Masjidi Quba, ambapo kuswali raka mbili hapa ni malipo ya ibada ya Umra.
Basi utatumia fursa pia kumwomba Allah tabaraka wa taala mambo mbalimbali ambayo yanayokusibu, na kubwa zaidi Allah kuomba afya. Mambo matatu Mtume za salama akiomba sana, akiomba Allah aitengeneze dini yake. Jambo la pili, Allah aitengeneze dunia yake, na jambo la tatu, Allah aitengeneze akhira yake. Haya ni mambo makubwa sana. Tunapozungumzia dini, dini ndiyo isma. Mtume anasema Allahumma aslih li dini alladhi huwa ismatu amri, kwamba yewe Allah nitengenezee dini yangu mimi, kwa sababu dini ndo yenye kunihifadhi mimi na shari zote.
Kwa majina naitwa Haji Mwinyi, mimi ni mmoja katika viongozi wa taasisi ya Tauhid, na hivi leo hapa tuko katika ziara. Alhamdulillah, tumekuja na mahujaji wetu wote wakiwa katika siha nzuri na afya, na mpaka sasa hivi ndio tumeianza ziara hii katika msikiti huu Masjid Quba, na alhamdulillah tumeshamaliza na mahujaji sasa tunaingia katika magari na kuelekea katika ziara nyingine huko katika maeneo ya historia katika mji mtakatifu huu wa Madina.
Asalamu alaykum wa barakatuh. Mimi naitwa Sabri Abdullah Saidi kutoka Zanzibar katika mtaa wa Shangani Mkongwe. Hapa najisikia raha kabisa, tuko katika Masjidi Quba, tumekuja kufanya ibada hapa, kuja kuswali rakateni kama alivyosema Mtume, kupitia udhu katika nyumbani kwako ukaja msikiti huu ni sawa na umefanya ibada ya umra. Alhamdulillah, tunashukuru tumetekeleza na tumeswali, tunashukuru alhamdulillah. Allah ashukuriwe.
Naitwa Hajat Mwajuma Chogi. Leo tulikuwa tuna ziara katika Masjid Quba, masjidi ya kwanza iliyojengwa katika Uislamu. Tuko hapa tumemaliza ziara Masjid Quba, sasa tunaelekea katika ziara, nadhani sasa tunaelekea katika vilima vya Uhud kama sikosei. Nisikia faraja sana kwa sababu kwanza ni msikiti wa kwanza kujengwa katika Uislamu. Kwa hiyo mimi nimekuwa kati ya watu ambao wameswali katika msikiti huu. Pili, kwa vile ukiswali katika msikiti huu sunna ya rakaa mbili unakuwa sasa umefanya umra, jambo ambalo tulikuwa tunalitafuta sana, na kama unavyojua umra unafuta madhambi yako ya nyuma, mwaka wa mbele na wa nyuma. Alhamdulillah, tunashukuru Mungu tumeswali na sisi katika msikiti huu.
Naitwa Haji Rashid Mchata. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametujalia leo tukiwa katika ziara ya kuangalia historia ya Kiislamu, tumefika hapa katika Masjid Quba.
Masjid Quba historia yake ni kwamba wakati Mtume Muhammad alipotoka Maka kuja Madina, huu ndio ulikuwa msikiti wa kwanza alipofikia na kufanya ibada zake. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba sisi tukija kwenye hija, tukija hapa tukiswali rakaa mbili, inakuwa tumefanya mambo haya ambayo yameamriwa kwenye kitabu chetu cha Uislamu. Alhamdulillah rabbil alamin. Kwa kweli tumefika hapa vizuri asubuhi ya leo, tumeshafanya swali tayari hapa rakaa zetu mbili. Msikiti kama mnavyoona ni mzuri, umekaa vizuri kabisa na utaratibu uko vizuri kabisa, watu wanaingia wanaswali, wakishamaliza kuswali unatoka unaenda zako. Kama unavyoona mabasi yamejaa tele hapa, waumini mbalimbali wamejazana hapa kwa ajili ya toba hiyo. Tunashukuru Mwenyezi Mungu kabisa, organization ni nzuri, mipango ilikaa vizuri kabisa, na tunaambiwa kwamba tukitoka hapa tunaenda kwenye msikiti mwingine ambao una kibla mbili.
Mimi naitwa Dr. Zahara, ni daktari mwanamke katika taasisi ya Tauhidi. Alhamdulillah, ndio tumeianza hivi, tumekuja kwenye masjidi kubwa hapa, tumeshasali, sasa tunarudi kwenye mabasi kuendelea na taratibu nyingine za ziara. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema kwamba anayetoka nyumbani kwake na udhu akaja hapa akasali rakaa mbili anapata thawabu kama za umra. Kwa hivyo na mimi hapa najisikia kama nimeshafanya umra tayari, narudi kwenye basi.
Naitwa Said Hassan, nimekuja hapa kwa ajili ya kikundi cha Tauhid kutokea Madina kwa ajili ya kutembelea ziara za maeneo mbalimbali, na leo tumekuja katika Masjid Quba. Kwa kweli ni msikiti ambao ni mzuri, na kama tulivyoambiwa kwamba dua unazoomba hapa unakuwa sasa na umepata ibada ya umra. Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukubalie dua zetu.
Kwa jina naitwa Suleimani Kimaro. Msikiti wa kwanza katika mji wa Madina baada ya kufika Mtume katika kutoka Maka, ulianzishwa msikiti wa Quba. Kwa hiyo furaha yangu ni kubwa, kwanza kuswali rakaa mbili katika msikiti huu ni sawasawa na kupata umra. Pili, furaha ya pili ni msikiti ya kuswali kupata rakaa mbili katika msikiti huu, msikiti wa Mtume, ni furaha kubwa sana kwangu.
Ziara nyingine ni katika eneo la shamba la tende ambapo mahujaji hupata fursa ya kununua aina mbalimbali za tende ikiwemo ajwa.
Naitwa Rehema Mustafa Mtembela, natokea Masasi, Mtwara. Nipo kwenye shamba la tende. Nimechukua tende kilo 1, nilipokula ladha yake, yaani nimeamua tena kuongeza kilo zingine. Yaani utamu wa tende hizi ni wa ajabu, ni tofauti na zile ambazo tunakula kule kwetu. Kwa hiyo nilikuwa na shida kuchukua kilo 1, lakini baada ya kupata ladha yake nimeamua niongeze.
Naitwa Jabir Suleiman Jabiri. Nashukuru nimepaona pazuri kwenye shamba hili la tende, na tende kweli ziko za aina nyingi sana, kama tulivyoambiwa kuna aina 70 za tende, na nimeshuhudia mwenyewe, nimeziona. Nimeipata furaha ya hija sana, na namshukuru Mwenyezi Mungu anijalie tena siku nyingine, Mungu akipenda anilete tena.
Jina langu naitwa Salha Mohamed Kasim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza niseme kwa kuanza kumshukuru Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia neema. Kwanza neema ya kwanza kuwa ni Muislamu, neema ya pili kujitambua, na neema ya tatu hii ya kufunga safari ya kuja huku katika kutekeleza ibada ya hija. Mimi kwa upande wangu niseme alhamdulillah, hii si mara ya kwanza. Nimekuja hija mwaka 2010. Alhamdulillah, wakati nilikuwa na nguvu zaidi kushinda sasa hivi, ingawa bado sasa hivi nina nguvu. Nashukuru kwa sababu nimetekeleza ibada zangu zote, kila kitu kinachohitajika. Mwaka 2010 nilikuwa nimeshasafiri nchi nyingi nyingi sana duniani, lakini safari yangu ya hija niliona ni safari ya pekee, na wakati nikitia mguu kwenye ndege nilimshukuru Mungu kwanza kwamba alhamdulillah, Mungu amenijalia nimeweza kuianza safari ya kwenda hija, na niliporudi nilimshukuru Mungu sana kwamba niliweza kuitekeleza ibada ya hija. Safari ya hija ni safari ya wito kama tunavyojua, lazima uitwe na uitike. Ni wito wa kumwitika Allah Subhanahu wa Ta'ala kuja kutekeleza ibada katika nyumba ya ibada ya kubwa ya Al-Kaaba, lakini pia kukamilisha taratibu zote za hija zinazotakikana. Lakini pia mwaka huu mwaka 2023 nimeadhimia tena kuja, na alhamdulillah tumekuja tena katika familia yangu watu watatu tena. Nimekuja mimi binafsi, nimekuja na mdogo wangu wa kiume
Mansuri Muhammad Kasim ambaye ni maharimu wangu, na inasuniwa kuja na maharimu wako, na amekuja na mke wake. Katika kipindi hiki niseme alhamdulillah, tumekuja hija, lakini sote tumekuja kuwahijia marehemu ndugu zetu. Mimi nimemhijia ndugu yangu mdogo wangu Samra Muhammad Kasim, Mansuri anamhijia kaka yetu Seif Muhammad Kasim, na mke wake anamhijia kaka yetu mwingine Kasim Muhammad Kasim. Hao ni kaka zetu ambao hawakuwahi kuhiji, na huyu mdogo wangu hakuwahi kuhiji, lakini Mansuri na mke wake nao ni mara yao ya pili kuja hija, na mimi ni mara yangu ya pili kuja hija. Kwa hiyo experience ambayo nimeipata kule mwanzoni imenisaidia sana kukamilisha hija yangu katika kipindi hiki, na alhamdulillah nimeweza kutekeleza ibada ya umra zaidi ya umra 5 ambazo nimewafanyia watu wengine, nyingine nimejifanyia mimi mwenyewe, kwa sababu mimi wajibu wangu safari hii nilikuja kumhijia mtu. Kwa hiyo umra ilibidi nimefanya umra ya marehemu, nikafanya na umra yangu, na nikafanya umra za bibi zangu, nikafanya umra ya mama yangu. Alhamdulillah tuliweza kutekeleza ibada vizuri, na mpaka nimetoka Maka nilikuwa mzima kabisa wa afya alhamdulillah, na nguvu zangu, namshukuru Mungu alinijalia nikaweza kufanya ibada yoyote bila ya kuchoka, bila ya kuona tabu yoyote.
Mahujaji pia watapata fursa kutembea katika maeneo ya msikiti wa Kiblatain, eneo la Handak na kisha kwenye viwanja vya Uhudi, sehemu ambapo vita vya Uhudi vilipofanyika.
Na Uhud ni sehemu vilivyopiganwa vita vikubwa vya pili vya Kiislamu, ambao vita hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki mwenyewe na aliwapanga masahaba katika swafu, na ukivisoma vizuri vita vya Uhud ndo utajua Nabii alayhi salatu wasalam maneno yake ni muujiza mkubwa.
Naitwa Hassan Majimoto, natokea Kigamboni, Dar es Salaam. Kwa kweli picha ninayoipata kuielezea, kwa kweli maelezo yake hayajitoshelezi, lakini kikubwa ni kupata ufahamu na uelewa kwamba watu wameupigania na wameupambania Uislamu mpaka hapa ulipofika. Na kwa maelezo na historia unavyoona maeneo haya, kwa kweli sisi Uislamu ni kama kitu ambacho kimekuwa kama ni bahati kwetu, kwa sababu leo tunashuhudia mashahidi wengi wamelala hapa, na tulikuwa tukisikia tunakuelezwa kwamba lilifanyika hili na hili, na leo tumekuja kuona maeneo ambayo matukio hayo kweli yalifanyika kwa ajili ya kupigania Uislamu, na leo Uislamu upo salama, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Ziara nyingine muhimu hapa Madina ni katika eneo la Raudha, sehemu ambayo inapatikana membari ya Mtume, kaburi la Mtume na maswahaba zake, na pia katika sehemu hii mahujaji wanapata fursa ya kuswali na kuomba dua mbalimbali kutokana na utukufu wake.
Hapo unapoona ile uko ndani ndio ilikuwa ni mimbari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo hapo sasa ndio raudha. Mtume anasema ma baina baiti wa mimbari raudhatun min riyadil janna, kati ya nyumba yangu na mimbari yangu. Kwa hiyo tunaposema nyumba yake ni pale alipozikwa yeye sallallahu alaihi wasallam, na mimbari ni katika bustani za peponi. Kwa sasa hiyo ndio maana ameweka hajizi hapa, ameweka kizuizi kwa sababu wafikiria mamilioni ya watu wote wanataka wapate angalau raka mbili. Kwa hiyo ndio maana wana book na hayo. Kwa hiyo kabri ya kwanza ni ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jamani, kabri ya Mtume sawa, ndio inaanza hapo pale, unaona hiyo nguzo sasa, hapo panapopata hapo ndo kabri ya Mtume, unaandika Prophet Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sawa. Alafu baadaye kuna sehemu kama ya silver, unaona, alafu inafuata pale juu imeandikwa Abubakar, alafu inafuata ndo Umar, sawa. Hapa ndo Rasul, assalamu alayka ya Rasulullah, assalamu alayka ya Nabii Allah, assalamu alayka ya khatam al-anbiya wal mursalin. هذا الرسول، فهمت؟ أيوه هذا. ثم أبو بكر. علي لا ليس موجود هنا، علي في العراق. السلام عليك يا أبا بكر. شلون أبو بكر يا أبا Mtume hapa hapa sehemu kubwa hapo. Alafu hapa inafuata Abu Bakar kisha Umar.
Sawa. Assalamu alayka ya Amir al-Mu'minin Umar. Hapo unaona hapo ndio Mtume, alafu unafuata Abu Bakar Umar. Hapa Umar. Abu Bakar na Umar hapa. Hayo majina mawili hayo yamekutana. Hapo Abu Bakar Umar. Au kuna eneo jingine la Raudha, lakini Rasul pale anafuata Abu Bakar, anafuata Umar. Alhamdulillah. Kwa hiyo hapa tumetekeleza haki kwa sababu.
Pamoja na yote hayo, je, nini hujaji anapaswa kufanya hasa anaporudi nyumbani kwake? Hili linabainishwa na Sheikh Maulidi Nkumilwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyil karim wa alihi wa ashabihi ajma'in wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Shukrani nyingi kwa ukamilifu zinamstahiki Allah tabaraka wa taala. Namtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala amemtukuza mtume wetu kwa kumfanya yeye ndiyo kuwa afdalul khalq, mbora wa viumbe. Hakuna kiumbe aliye mbora kuliko mtume sallallahu alayhi wasallam. Hakuna kiumbe mcha Mungu zaidi kuliko mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Allah tabaraka wa taala amewawezesha ndugu zetu mahujaji wa mwaka 2023 kutekeleza na kukamilisha ibada hii adhim. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala azikubali ibada zetu, akubali sa'i zetu, tawafu zetu na yote ambayo yaliyozungurukwa na ibada hii ya hija. Nasalullah tabaraka wa taala an yataqabbal minna wa minkum. Nasalullah tabaraka wa taala an yaktuba lana wa lakum alqabul. Lililo kubwa ndugu zangu mahujaji, wallahi hii ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala kutuwezesha kukamilisha ibada hii, kutuwezesha kukamilisha nguzo miongoni mwa nguzo za Kiislamu. Hii ni taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Wapo ndugu zetu ambao waliotutangulia sisi katika kila kitu, wenye nguvu kuliko sisi, wenye mali kuliko sisi, wenye nafasi kuliko sisi, lakini Allah tabaraka wa taala kwa taufiki yake na kwa uwezo wake ametuwezesha mimi na wewe kuja kutekeleza nguzo hii ya Kiislamu ambayo ya hija, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja bishara nyingi sana, ikiwepo ghufranu dhunub, kusamehewa madhambi yote kabisa. Mahujaji wameangalia athar, wamefika sehemu ambayo aliyokuwepo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliyoifanya ibada, aliyoongoza ibada, akamwenyewe akasema khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada yenu. Katika yaumu Arafa, Nabii alayhi salatu wasalam anasema waqaftu hahuna wa Arafa kulluha mawqifun, nimesimama hapa na Arafa yote ni kisimamo. Kwa hiyo kuna jambo ambalo la sisi mahujaji kujifundisha na kulizingatia. Hakuna kitu adhimu kabisa kama kujali masiku yetu tuliyoyamaliza katika ibada hii kuanzia Maka na sehemu zake mbalimbali ambazo kufikia maeneo hayo ndiyo kutekeleza ibada ya hija, ikiwepo viwanja vya Mina, ikiwepo viwanja vya Arafa, Muzdalifa, Jamarat na sehemu nyinginezo. Kwa hiyo ni mambo ambayo kila haji anatakiwa akumbuke kwamba mimi nimefika maeneo haya kwa ajili ya kukamilisha ibada hii ya hija, nguzo hii ya tano ya Kiislamu. Kwa hiyo sasa lile lengo la hija ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallama alilosema katika hadithi yake tukufu, man hajja falam yarfuth walam yafsuq rajaa kayaumi waladatuhu ummu, yeyote mwenye kuhiji na asifanye mambo ya rafath, jimaa, amehirimia, kwa hiyo akajiepusha na kukutana na mkewe, lakini vile vile na asifanye mambo yoyote ya ufasik, Mtume anatoa bishara, rajaa kayaumi waladatuhu ummu, anarejea kama vile amezaliwa kutoka tumboni mwa mama yake. Kwa hiyo mahujaji wanakuwa ni watu wapya kwa uwezo wa Allah, yani kama vile mtoto amezaliwa upya. Kinachotakikana ni kuhifadhi hija zetu. Laisa almuhim kaifa tumsiku bilqalam, almuhimu madha sataktubu bihi. Waarabu wanasema kushika kalamu si hoja. Laisa almuhimu kaifa tumsiku bilqalam, kushika kalamu si hoja. Almuhimu madha sataktubu bihi, hoja ni kitu gani unachotaka kuandika. Kwa hiyo kukamilisha ibada hii ya hija ni kheri na ni fadhila, lakini tuweza kusema si hoja. Kiasi gani wewe utaihifadhi hija yako? Kuihifadhi hija ni kubadilika kutoka katika hatua ambayo uliokuwa nayo kabla ya kuhiji kurudi katika hali iliyokuwa nzuri zaidi. Na hili jambo tutakubaliana na mimi ndugu zangu mahujaji, hata wale awam, hata wale wasiokuwa Waislamu wanaposikia au kumuona mtu amekwenda hija, basi wanaamini kwamba huyu atarudi ni mtu mpya, atarudi amebadilika, atarudi mcha Mungu. Tuzihifadhi hija zetu, ikiwepo kufanya ibada kwa wakati wake, kutoa sadaqat, kuyakimbilia mambo mbalimbali ya kheri, asiyam, funga, kuwajali wale wanyonge, kuwajali mayatima, kuwajali wajane, kuwajali mafakiri, kuimarisha misikiti, kuimarisha madaris na mambo mbalimbali ambayo haji anakuwa au haja anaongezea katika ile mizani yake ya wema. Itakuwa ni ajabu sana mtu amepata fadhila ya kuswali msikiti wa Makka ambao ni daraja 100,000, amepata bakhti ya kuswali Madina daraja 1000, ameenda Masjidi Quba amepata umra, alafu anarudi nyumbani anazipuuza zile swala, anaswali kwa wakati anaotaka. Wallahi, hiyo itakuwa ni msiba mkubwa sana sana. Ndugu zangu, ad-dunya fania, hii dunia itaondoka. Anasema Imamu Hasan al-Basri, ad-dunya thalathata ayyam, dunia ni siku tatu tu, dunia ni siku tatu. Amma al-ams faqad dhahaba bima fihi, ama mambo ya jana yamekwisha kwenda zake. Kama wewe ulikosa kufanya kheri jana, imekwisha kwenda zake. Wa amma ghadan fala'allaka la tudrikuhu, ama kesho wallahi huenda usiipate. Wa amma liyaumu falak, ama leo ni ya kwako, basi fa'amali fihi, itumie hiyo siku. Tutoe sana sadaka. Miongoni mwa mambo ambayo mwanadamu hata atakayoyakumbuka atakapofikwa na sakaratul maut ni sadaka. Anamwomba Allah ampe angalau muda kidogo ili apate kutoa sadaka, lakini muda umekwisha kwisha, muda late. Kwa hiyo kinachotakikana, nitatoa faida moja muhimu sana ambayo watu wengi wameghafilika nayo, hususan ndugu zetu mahujaji. Kuna kitu ni zile sadaqat madfunun fi buyutina.
Hii ni nukta muhimu sana ya kuzingatia. Kuna sadaka ambazo sisi tumezizika majumbani kwetu. Kwa nini tunasema tumezizika? Yani mathalan leo unakuta Muislamu, baba, mama, mume, mke, anayo mavazi ambayo yeye anaweza akavaa kwa muda wa mwaka mzima. Yani mtu ana mabegi mpaka matano ya nguo, na zipo nguo zinakaa tu, wallahi, subhanallah. Sasa ile ni sadaka ulioizika wewe. Laiti kama ukazitoa zile nguo zako 10, 15 ukawapelekea wale mahitaji wenye kuhitajia, wakavaa na wakafurahi, wallahi utaendelea kupata kheri na kheri nyingi sana mpaka ile nguo itakapochakaa. Acha wewe Ummul Bait, mama wa nyumba, una watoto wako, walillahi alhamdu, ukisafiri utamletea suruali, utamletea shati, utamletea kanzu. Kwa hiyo unakuta hata mtoto ana mabegi karibia matano, mtoto nguo hazivai zinafika hata mwaka miaka miwili. Wapo watoto wa Kiislamu ambao wallahi nguo yake ni kauka ni kuvai, akitoka shuleni, akitoka anavaa ile shati, akisharudi mama yake anamfulia, anavaa hiyo hiyo. Laiti ungewapelekea wale watoto. Hizo ni sadaka ambazo zinazikwa ndani, hazina kazi. Hivyo hivyo wa baba wa kiume ana nguo zake. Mtu anakwambia mimi navaa viatu labda pea 20, pea 30, anazo sendo hajazivaa miaka miwili. Sasa hiyo ni sadaka ulioizika wewe, ukifa hauna chako tena. Hebu wapelekee wale wahitaji ambao wallahi wewe utapata kheri kubwa na thawabu kubwa. Unazo fanicha zako. Kuna watu nafasi zimetofautiana, mtu ana fanicha kila miada ya miaka miwili miaka mitatu anabadilisha. Kwa hiyo unakuta store yake imejaa zile fanicha, makochi, pasi, kuna mabegi, kuna viti. Kwa nini hivyo usimtafute ndugu yako katika iman ukampatia tena wale akaribu, hata watu wa familia yako, watoto wa mjomba, watoto wa shangazi. Wewe una hali nzuri, lakini wenzio taabani, wapelekee, utapata kheri kubwa sana. Kwa hiyo niliona nitoe faida hiyo hususan kwa ndugu zetu mahujaji mbalimbali walio Allah aliyowawezesha kufika katika Baitullahi lharam, nyumba ya Allah iliyotukufu, Baitul Atiq, nyumba kongwe, akaishuhudilia Al-Kaaba, maqamu Ibrahim, na akatufu, akaenda Safa na Marwa, na akafanya ziara mbalimbali katika mji wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi hayo ya kutoshe kuelewa kwamba heri nyingi sana ni kuyafuata yale ambayo aliyotuachia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuipende dini yetu, tuipende dini yetu, tuwahurumie ndugu zetu ambao wapo mbali na mafundisho ya Uislamu, tuwahamasishe watu waje kuzuru nyumba ya Allah tukufu, tuwahamasishe watu waje kuhiji, kwa sababu ndani yake utapata fadhila kubwa. Nasi tuzihifadhi hija zetu, kwa sababu maisha ya dunia ni mafupi, kazi haziishi, lakini umri unakwisha. Khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Mtume anasema mbora wa watu ni yule ambaye umri wake umerefuka, lakini matendo yake yakawa mema. Mtume wetu amefariki na miaka 63, na Mtume anasema a'maru ummati ma baina 60 wa 70, umri wa umma wangu ni kati ya miaka 60 na 70. Kwa hiyo hata kama mtu na miaka 40 au 50, basi uelewe kama vile kilichobakia katika umri wako ni aqallu biqalilin fima madha, ni kichache sana kuliko kile kilichotangulia. Kwa hiyo ina maana miaka 50 bado tu wewe waipenda dunia, unaona kwamba utaendelea kuwepo. Tuzihifadhi hija zetu katika kumcha Allah, tuhifadhi hija zetu katika kuwahurumia wanyonge, tuhifadhi hija zetu katika kusimamisha swala tano, tuhifadhi hija zetu kuwafanyia ihsani wazazi wawili na mayatima, na kuwa watu wa bora zaidi na watu waathirike na sisi, ili watu waweze kwenda kutekeleza ibada kubwa ya hija. Fanasalullah tabaraka wa taala, tunamuomba Allah tabaraka wa taala kwa majina yake matukufu na sifa zake za juu atukubalie ibada zetu, atukubalie hija zetu, awahifadhi ndugu zetu Waislamu, awahifadhi ndugu zetu mbalimbali ambao waliopo katika mashakili mbalimbali ya vita. Allah tabaraka wa taala awafanyie wepesi na awarehemu ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, awasamehe makosa yao. Nasi Allah tabaraka wa taala atupe kheri na baraka, atufanyie wepesi milango ya riziki. Nasal Allah tabaraka wa taala yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ama kwa hakika safari ya hija ni safari ya kipekee. Asante kwa kutazama makala hii. Karibu usafiri kwenda kutekeleza ibada ya hija na taasisi ya Tauhid. Usisahau kusubscribe Tauhid Channel ili iwe sehemu ya mchango wako kufikisha elimu hii kwa watu wengi.